Kilimo mjini si vigumu na si rahisi, lakini iwapo una mori, mwelekeo unaofaa na washauri thabiti, basi si vigumu. Kuna vijana wengi haswa wasio na ajira na wanaishi mjini. Basi kijana wetu hii leo anatufunza mawili matatu kuhusu kilimo mjini. Si mboga tu unazoweza kuzingatia, bali pia unaweza ukazingatia ufugaji wa kuku, bata, mbuzi, kwani hawachukui sehemu kubwa wala kula chakula kingi. Karibu tujifunze kilimo mjini.
Huu ni mtaa wa Huruma jijini Nairobi. Ukiwa barabarani, mandhari ni yale tu yanayohusishwa na mitaa mingi jijini. Lakini unapopitia kichochoro hiki, unakumbana na taswira tofauti. Japo kunao ujenzi unaoendelea kama inavyotarajika, kuna shughuli nyingine inayoendelea ambayo si ya kawaida jijini, nayo ni ukulima. Wanakikundi cha vijana cha Harlem ndio wanajihusisha na huu mradi wa ukulima. Kati ya yale wanaojihusisha nayo, ufugaji wa ng'ombe ndio nguzo ya mradi huu.
Tulikuwa na karibu 60,000. Hiyo 60,000 ndio tuliweza kununua nayo hiyo ng'ombe ya kwanza anaitwa Paloma. Juu tulimnunua 25, alikuwa hali mbaya, lakini tukamtengeneza.
Mwanzoni walikumbana na changamoto si haba,
Post election ilirudi ikatuweka chini sana. Juu ya watu walianza kuhamahama, kukakuwa na mashida mingi huku. Njaa ikaanza pia. Baada ya njaa tuliamua kuja huku chini, tukaanza kulima.
lakini baadaye wakapata mwelekeo ambao kwa wakati huu unaashiriwa na upana wa familia wa ng'ombe huyu Paloma.
Saizi tunamtarajia tena atulete mtoto mwingine tarehe 12. Na tunajua hiyo breed tulimweka ni breed ya maziwa, najua atazidi kuongeza. Juu venye unamwekea, kama unamwekea breed ya maziwa, kama huyo ng'ombe mama yake alikuwa anatoa 18 liters. Huyu juu amewekewa huyo mtoi, mama yake alikuwa anatoa 18 liters, huyu pia atamake hiyo maziwa.
Hata wakionekana kufanya vyema kwa sasa, bado wanazo changamoto. Mradi mwingine walionao ni ule wa kufuga nguruwe. Wakilinganisha ufugaji wa nguruwe na ule wa ng'ombe, ufugaji wa nguruwe ni rahisi mno. Ili kutumia nafasi ndogo kupata faida zaidi, wanajihusisha pia na ufugaji wa wanyama wadogo wadogo.
Na tuna rabbit. Rabbit market yake pia saizi iko na demand sana. Na hizi si pure breed zile tunataka. Tumeziweka tu in case zikizaana, tuziuze tulete hizo pure breed. Juu hizo pure breed weight yake kg utaweza pata kitu ina 4 kg to 5. Na hiyo 4 kg to 5, round ya nyama yake 1 kg ina karibu 500. Na hiyo 500 ukihesabu na kilo 5, si unaona ina doo mingi kama unapeleka kwa kichinjio ya sungura, unaona. Kwa saizi tuna makuku na bata. Bata pia demand yake si mbaya, ni kama tu kuku. Saizi naye bata zile tuko nazo, tuko na karibu bata 45. Kuku naye tuko na kuku 35. Kwa saizi hazitupeleki mbaya juu karibu kuku 5 zimelalia. Zikiangua tutaweza kuwa na demand sana. Pia ya mayai za kienyeji. Juu mayai ya kienyeji kwa saizi ni 20 bob. Ukiwa na vireti kama 5 hivi utakuwa na do. Hizo ndio vitu zinafanyaga tunajipatia mshahara zetu, vitu kama kuku na bata.
Kwa hizi dush naye huwaga moja hutoka so 5. Sasa kama hii white and black, hiyo ni 500 moja. Na kuna black plain. Black plain hizo pengine uziwe 250 ama 300.
Kama wanakikundi cha Harlem Youth Group wamenufaika pakubwa kutokana na ukulima.
Saa zile ng'ombe imezaa, hapo ndio huwaga mtu hupatiwa bonus. Kama wewe ulikuwa unawekewa so 2 every week, utawekewa so 3.
Kwa sasa ni ufugaji ndio wanaotegemea sana, kwani upanzi wa mimea umekatizwa na mradi unaoendelea wa kudhibiti maji taka.
Tukamesha bamboo. Hizo bamboo hata zina karibu miaka 2.5. Ilikuwa ni tuanze kuharvest, lakini hii mambo ya sewage ikaingilia katikati, ikabidi hatuja harvest hata juu zote ziliharibiwa. Hata sukuma, si unaona kiwanja venye saizi iko, wanapitia ndani, hauwezi meesha sukuma tena. Hiyo excavator ikishapita hapo, hiyo katapila, kuna kitu utaweza panda hapo juu unajua inaenda ikiwekelea pia mamawe.